Babu kwa saa na bila sababu ni na baada ya baba ni na Asante sana, asante sana, asante sana, asanteni. Sasa kwa Wakenya wenzangu ambao mko hapa siku ya leo, tuliambiwa ya kwamba hatuwezi fika hapa. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? This is the famous Ufungamano. Hapa ndio historia inatengenezwa, na historia ya Kenya ikitengenezwa lazima nyinyi mtakuwepo. Kitabu kipya cha Kenya kikitengenezwa lazima mtakuwepo. Wapi? Hapa. Jambo la kwanza, nimeona mapolisi wametumwa hapa. Polisi wametumwa na malori na matiagas na marungu, na wanakuja hapa kuharibu mkutano yetu. Lakini katika katiba, Constitution chapter 1 inasemaje? Sovereignty iko na nani? Sovereignty iko na nani? Kwa hivyo hawa mapolisi wametumwa hapa, wako na shida kushinda hata Wakenya wote.
Maswali mengi, kwani wewe ni polisi? Una maswali mengi, kwani wewe ni polisi?
Bas. Mapolisi wametumwa hapa, inafaa wakuje hapa kutulinda, kuweka amani, lakini wanakuja hapa kuleta fujo. Hawa mapolisi wako na watoto shule, wako nayo ama wana? Wanalipa fee ama walipi fee? Tukiwapigania haki yao ni mbaya ama ni mzuri? Hawa mapolisi ambao unaona hapa nje wanaishi kwa nyumba ya mkebe, wanaishi huko ama waishi huko? Tukisema wapewe affordable housing ni mbaya ama ni mzuri? Wanakuja kutupiga hapa kwa nini? Na wako na shida kushinda Wakenya sana. Mapolisi ambao unaona hapa si wako kwa CRB? Si wako na madeni? Lakini tukikuja hapa kuwapigania wanatumwa ili waharibu mkutano yetu. Ushenzi si ushenzi? Upuzi si upuzi? Mapolisi ambao unaona hapa, hawa mapolisi ukiona mishahara yao iko chini sana, na sisi tunasema serikali waongezee mishahara. Tukiwaambia hivyo wanakuja hapa na tear gas. Ujinga si ujinga? Upuzi si upuzi? Jamani, sisi tumekuja tu, we are not the enemy of the government. Linda Mwananchi is not the enemy of the state. Linda Mwananchi is the defender of the people. Linda Mwananchi is protecting the rights of Kenyan citizens. Linda Mwananchi is fighting for justice on behalf of Kenyans. Those who are killed, it is Linda Mwananchi who is putting pressure on the government to